Uwepo wangu katika ofisi hii ya TFDA ya kanda ya Ziwa kusema au kutoa taarifa kwa wananchi kwamba Wizara ya Afya tumedhamiria pia kuimarisha upatikanaji wa dawa zote muhimu nchini. Kwa hiyo tumesaini rasmi sasa kanuni ambazo zitarahisisha upatikanaji wa dawa. Kuna baadhi ya dawa ni muhimu sana, lakini zinatumika labda kwa watu wachache au kwa magonjwa machache. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita orphan medicine, tunaweza tukaziita kama dawa yatima. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinahitajika kwa wagonjwa, kwa mfano wa moyo, wagonjwa wa saratani, lakini kwa sababu dawa hizo zinaweza zikawa ni ghali na wanaotumia ni wachache, kwa hiyo waagizaji wa ndani wa dawa wamekuwa wagumu sana kuzileta kwa sababu hazina faida, kwa sababu pia zinatumika kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo tumepitisha kanuni ya kuhakikisha kwamba dawa hizi ambazo hazipatikani kwa sababu matumizi yake ni madogo au magonjwa hatarishi, lakini yanaokoa maisha, kwamba tunataka dawa hizi zipatikane. Kwa hiyo kanuni hizi zinafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, dawa hizi sasa tutazisajili bila kutozwa ada yoyote. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuleta dawa hizo na aombe kwanza, atuambie hii dawa ni muhimu lakini inatumika watu wachache au wagonjwa wachache. Kwa hiyo tutatoa kibali cha kusajili dawa hizi bila kutoza ada yoyote ya udhibiti, na tutarahisisha pia masharti ya udhibiti chini ya TFDA kwa kufanya jambo jingine la pili ambalo tutafanya. Tumeondoa ada ya kushikia usajili. Ukishasajili dawa unatakiwa kulipa retention fee kila mwaka $100. Kwa hiyo pia tumeifuta hiyo $100. Kwa hiyo dawa hiyo ikishaingia, ikishasajiliwa, wewe utahuisha kibali chake bila kulipa hela yoyote. Lakini pia kuna kuhuisha. Kuhuisha ni kama vile mnataka ku renew. Kwa hiyo pia na hii dawa ikishasajiliwa inakaa kwa muda wa miaka 5. Tunakupa kipindi cha miaka 5 kwamba utakuwa unaingiza kwa na gharama yake. Baada ya miaka 5 ikishaisha kile kipindi cha usajili unatakiwa kulipa $2,500 kama milioni 6. Kwa hiyo tumefuta pia gharama hii. Na hii ni kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo ametupa ya kututaka TFDA tusiwe kikwazo katika kupatikana kwa dawa muhimu zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa waingizaji wote wa ndani wa dawa, lakini na wale ambao wanataka pia kuzalisha dawa hizi ambazo zina matumizi madogo lakini muhimu katika kuokoa maisha, kwamba tumefuta urasimu wa kusajili dawa hizi, ikiwemo kufuta tozo ya usajili, tozo ya kuhuisha na tozo ya kushikilia usajili. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu kwamba dawa hizi sasa ambazo zinatumika kwa mfano hospitali yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, Ocean Road, Muhimbili, Moi, zitaweza kupatikana kwa bei nafuu. Lakini sasa ni matarajio yetu, tunafuta hizi tozo, tumefuta, basi tunataraji pia hata bei sasa ya dawa hizi itashuka. Maana saa nyingine mnaweza nyie mkachukua hatua kama serikali kupunguza gharama, lakini wenzenu wakatoa bei kubwa zaidi. Tumeamua pia kufuta tozo ya udhibiti ya asilimia 0.25 kwa dawa, vifaa na vifaa tiba ambavyo vinaingizwa na hospitali za umma kwa wafadhili. Kwa hili kwa mfano mnaweza akawa ametokea mfadhili hapa amesema nakupa labda dawa za kudhibiti malaria au za kudhibiti maambukizi ya bakteria kwa watoto. Sasa bado umepewa bure, alafu TFDA inakwambia nilipe asilimia 0.25 ya gharama ya hizo dawa. Kwa hiyo tumeliona pia katika muktadha mzima wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Kwa hiyo ada hii pia nimeifuta.
Nimetoa msamaha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kutuletea dawa, vifaa na vifaa tiba kwa msaada, hatutamtoza tozo ya udhibiti. Lakini sasa bado TFDA itaangalia ubora wa dawa hiyo, kwa sababu hatutaki Tanzania ikawa ndiyo jalala la dawa na vifaa tiba vilivyopitwa na wakati au visivyofaa. Kwa TFDA bado watapima, watachunguza ubora, lakini tumewazuia kutoa kuwaambia wanaoleta kwamba watulipe. Kwa hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo nimeona pia niyatolee taarifa katika ziara yangu hapa TFDA kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wafadhili wetu wote ambao wanatusaidia serikali kupatikana dawa, wanaoleta x-ray machines, kuna watu wanaleta ultrasound machine, wanaleta vitanda, mtu anakuletea vitanda vya hospitali bado unamwambia nilipe 0.25%. Kwa hiyo kuanzia leo tumefuta hiyo tozo ya kudhibiti ubora wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Lakini kama naendelea kuwaelekeza TFDA, bado hatua hii ambayo nimeichukua isiwe ni kichochoro cha kuingiza dawa, vifaa tiba na vifaa vya hospitali ambavyo havina ubora, ambavyo au vimepitwa na wakati. Lazima muendelee kusimamia ubora. Mimi naamini serikali haitashindwa bado kugharamia masuala ambayo tunatakiwa kugharamia.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.